Kwa Jumapili njema ya baraka. Leo ni tarehe 31 mwezi wa tano. Kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema wema wa Mungu. Mstari wa ufunguzi unatoka katika Samueli wa pili 9:3 inasema, Daudi akasema, je, hakuna mtu yeyote wa nyumba ya Sauli bado nipate kumtendea mema ya Mungu? Mchungaji anaanza kwa kusema, katika Agano la Kale neno lililotafsiriwa rehema linatokana na neno la Kiebrania hesed. Linamaanisha wema, lakini haswa zaidi ni wema wa agano, wema unaotokana na agano, si katika upendeleo. Mfano wa Daudi na mtoto wa Yonathan Mefiboshet unatupa picha ya wazi na ya vitendo ya jinsi rehema ya agano inavyofanya kazi. Hiyo inapatikana katika Samueli wa pili 9. Muda mrefu baada ya kifo cha Yonathan na hata katika utawala wake kama mfalme, Daudi aliguswa na agano alilokuwa amefanya na Yonathan. Aliuliza swali la makusudi. Ukisoma katika Samueli wa pili 9:1 inasema, je, kuna mtu yeyote aliyesalia katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathan? Daudi hakuwa akiuliza kama kuna mtu ambaye angeweza kumtambua tu. Neno onyesha linatumika linamaanisha kuthibitisha. Daudi alikuwa akimtafuta mtu ambaye angeweza kuonyesha kwake wema wa agano kwa vitendo na kwa wazi wazi. Kwa kweli, katika mstari wa 3 Daudi aliuita mema ya Mungu ni jambo la kina sana. Mefiboshet alikuwa mlemavu wa miguu yote miwili na kiuhalisia alikuwa ametelekezwa na kusahaulika na wengi. Hata hivyo aliitwa mbele ya mfalme, lakini alipofika mbele ya Daudi alianguka kifudifudi kwa hofu. Alitarajia hukumu kutoka kwa mfalme aliyemrithi babu yake, Mfalme Sauli. Lakini maneno ya kwanza ya Daudi yalikuwa, usiogope. Hiyo ndio lugha ya huruma kila wakati. Daudi alimrudishia ardhi yote iliyokuwa ya Sauli na kisha akampa kitu kingine kikubwa zaidi, mahali pa kudumu mezani pa mfalme. Haleluya! Huu ulikuwa wema wa agano ambao Daudi aliuita wema wa Mungu. Kwa nini aliita kuwa ni wema wa Mungu? Ni kwa sababu fadhili ya agano huonyeshwa kwa mtu ambaye hana sifa au madai yoyote. Mtu huyo hastahili. Rehema ya kweli hutiririka kutoka kwa ukubwa hadi mdogo, kwa mkubwa hadi mdogo. Kwa nguvu ya rehema hiyo, yule asiye na kitu huletwa katika ufalme, huinuliwa, huheshimiwa na kuketi mezani kama vile sisi leo tulivyoketishwa pamoja na Kristo. Hii ni nguvu inayobadilisha ya wema wa agano. Na mwisho mchungaji anasema, inatukumbusha maandiko yanasema katika Samueli wa kwanza 2:8, humwinua maskini kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu na kuwafanya warithi kiti cha enzi cha utukufu. Labda kuna mtu anakujia rohoni mwako hata sasa anahitaji wema wako wa agano. Nenda na umwonyeshe huo wema wa Mungu. Haleluya. Naomba utafuatisha hii sala pamoja nami. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa agano lako la wema na rehema kwangu. Ninapokea wema wako kwa uelewa na shukrani. Ninaishi katika ufahamu wa rehema yako, nikifurahia maisha ya heshima, ushirika na riziki ulioniletea. Katika jina la Yesu, amina. Amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema.